Kivutimes. Kivutimes.
Wanajeshi wawili wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliuawa na miili yao kuchomwa moto na wakazi wenye hasira huko Nyangezi katika tarafa la Walungu jimboni Kivu Kusini Ijumaa Julai 16 mwakani. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Meja Louis Claude Chimwange, msemaji wa jeshi la Kivu Kusini, anaonyesha kuwa tukio hilo lilitokea kufuatia kutokuelewana kati ya idadi ya watu na wanajeshi baada ya raia mmoja kukutwa amekufa saa chache baada ya kutekwa nyara. Mkazi wa Nyangezi alitekwa nyara na mwili wake kupatikana bila uhai asubuhi ya tarehe 16 Julai mwakani kufuatia sintofahamu. Wakazi wenye hasira kali walishambulia wanajeshi na waliwachoma moto askari wawili ambao walifariki papo hapo, alieleza meja huyo. Meja Claude Chimwange anafahamisha kuwa mkoa wa kijeshi umefanya utaratibu wa utulivu kurudi katika sehemu hiyo ya mkoa wa Kivu Kusini. Kwa kuongezea, Lwabanji Lwasingabo, waziri wa mkoa anayesimamia mambo ya ndani na usalama, anathibitisha idadi hii ya wanajeshi wawili waliouawa, lakini anaonyesha kwamba ni mmoja tu ndiye aliyechomwa moto akiwa hai. Vyanzo kutoka asasi za kiraia vinabainisha kwamba wakati wakazi walikuwa wakionyesha kukemea mauaji haya, mwanajeshi alishukiwa kama muhusika wa mauaji ya raia huyu ambaye alikuwa mwendeshaji uchumi katika eneo hilo. Hapo ndipo alipouawa kabla ya mwenzake aliyemsaidia pia kuuawa na watu hao wenye hasira kali.